Umemwona mheshimiwa?
Mheshimiwa Ridhiwani.
Yeah, mheshimiwa nafikiri alianza kuembrace kabla hawajafunga. Kama wakati hata alivyokutuletea mchango kwenye kampeni yetu ya Rudisha Tabasamu, tuliona aliingia na kanzu.
Yeah. Alikuwa amebeba mtoto wake, alivaa kanzu nyeupe na nafikiri kanzu ni vazi zuri sana ambalo linaleta stara, na sio tu hata kwa lazima uwe dini ya Muislamu, unaweza ukawa hata dini nyingine, lakini ukavaa kanzu na ukaonekana una stara na ukawa mstaarabu zaidi.
Yeah.
Nafikiri vazi la kanzu lililetwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wastaarabu waweze kujistiri vizuri, na si kanzu tu, tunaangalia hata hijabs, habayas, kaftan kama ulivyokuwa unasema, na mavazi mengine ambayo yana stara zaidi ambayo yanavaliwa na watu wa pande zote mbili.
Yeah. Yes.
Mheshimiwa Ridhiwani, nilipenda kanzu yake alikuwa amevaa siku ile, siku ya kuleta mchango.
Chango, yes.
Lakini pia vile vile tukiangalia flashback za picha zingine, anaonekana akiwa anavaa mavazi ya kanzu, na si mara ya kwanza kumuona Ridhiwani Kikwete, mtoto wa former president wa Tanzania, akiwa anavaa mavazi ya kanzu.
Yes. Akiwa na kanzu. Of course.
Hata akihudhuria vikao vyake vya bunge mara nyingine huwa anavaa kanzu na anatupia na koti, na unajua ukiingia bungeni lazima uweke na kibarakashia kidogo, ndio sheria.
Kwa hiyo unamaanisha kama wewe hapo sema wewe umekosa kitu kibarakashie.
Kibaraka.